Kisa cha Yusufu ni hadithi iliyotokea miaka mingi iliyopita, nukuu zake zikipatikana katika vitabu vya dini ndani ya Biblia. Akiwa katika hali ya utumwa nchini Misri, siku moja Yusufu aliingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu. Mke wa Potifa akamshika nguo zake akisema, "Lala nami." Yusufu akaiacha nguo yake mikononi mwake, akakimbia akatoka nje. Basi mke wa Potifa akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia bwana wake akisema, "Yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje." Ikawa bwana wake hasira ikawaka, akamtoa Yusufu akamtia gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wakamkosa mfalme wa Misri. Farao akawaghadhabikia, akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa gereza, humo gerezani mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu, nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake, usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika, akawauliza, "Mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?" Wakamwambia, "Tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuitafsiri." Yusufu akawaambia, "Kutafsiri si kazi ya Mungu? Tafadhali mniambie." Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake. Akamwambia, "Katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu kulikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake." Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndoto hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu, Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhila. Naomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, "Mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu za mikate meupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi za mwokaji. Ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu." Yusufu akajibu akasema, "Tafsiri yake ndoto hii, nyungu tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu, Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyofasiri. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.